Wiki hii ile kesi ambayo Hamisa Mobetto alifungua dhidi ya mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambayo inahusiana na child support, yani pesa ambayo Diamond anatakiwa aitoe kwa ajili ya kumhudumia mama na mtoto wake Dylan ama Abdul, imesomwa katika mahakama ya watoto Kisutu jijini Dar es Salaam mbele ya hakimu mkazi Devota Kisoka, ambapo ndipo ambapo Mobetto ama Hamisa alimfungulia kesi ya madai katika mahakama hiyo ya watoto akidai mambo mbalimbali kuhusiana hasa na matunzo ya mtoto. Katika usikilizwaji wa kesi hiyo, Hamisa Mobetto amepeleka ombi la kwamba awe analipwa shilingi milioni 5 kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya mtoto wake pamoja na yeye mwenyewe kama mama mzazi, kwa sababu anahitaji vitu vingi sana. Mama anapokuwa amejifungua anahitaji vitu vingi sana. Lakini sasa Diamond anasemekana kwamba hiki ni kiasi ambacho amekiona ni kingi sana, na kwamba amedai fedha hizo hawezi kumlipa kwa kila mwezi kwa sababu ni nyingi sana, hawezi kumudu kwa tafsiri nyingine. Katika maombi yake kupitia mawakili wake Abdullah Liana na Walter Goodluck wa kampuni ya wakili ya Century Attorneys, Hamisa anaiomba mahakama imwamuru Diamond kutoa matunzo ya mtoto kila mwezi kwa kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya mtoto wake wa kiume ambaye amezaa na Diamond ambaye anaitwa Dylan ama Abdul. Na kingine ni kwamba anataka amuombe msamaha mbele ya umma, yani public apology, kwa kumsababishia madhara yaliyoishtua familia yake. So far Diamond amesema kwamba hawezi toa milioni 5 kila mwezi kwa ajili ya kumhudumia huyo mtoto. Milioni 5 kila mwezi kwa mwaka 5 mara 12 shilingi milioni 60. Kwa hiyo Diamond ameona ni fedha nyingi sana kuweza kuzitoa. Lakini kingine ni kwamba kesi hiyo sasa imeahirishwa na itasikilizwa tena hadi Novemba 8, ambapo itatajwa na watu wataishuhudia sana. Lakini Mobetto kupitia wakili wake walimpa notice Diamond ya kutaka amuombe radhi na kupeleka matunzo ya mtoto ndani ya siku 7, lakini notice hiyo haikutekelezeka, hivyo aliamua kulifikisha swala hilo mahakamani. Kwa hiyo kesi iko mahakamani. Diamond amesema kwamba milioni 5 ni nyingi sana kulipa kila mwezi kwa ajili ya mtoto. Sasa tunasubiria maamuzi kwa sababu imeshafikia mahakamani, na yeye pia na wanasheria wake ambao wanamsimamia, kwa hiyo wanavutana hapo na hapo, lakini tunasubiri kwa hiyo tuweze kujua nini ambacho kitaamuliwa, kama Diamond ataamrishwa kulipa milioni 5 kila mwezi ama atapunguziwa chini ya hapo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliendelea. Kunradhi sana wale ambao nilishindwa kuwapa hii habari mapema, kwa sababu wamekuwa wakiniuliza kwamba Sky tunataka updates ya kesi ya Hamisa na Diamond imefikia wapi. Bila shaka so far kwa hicho ambacho nimekisema mtakuwa mmekwisha jua. Kwa hiyo Novemba 8 kesi inatajwa tena. Asante sana na subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.